Mtazamaji wa Jay Media, imekuwa kawaida kukupa makala zinazohusu zao la parachichi. Karibu sana, hii ni Jay Media na mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Kwenye shamba hili hii leo si mara ya kwanza kufika. Nilifika hapa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2021 na nikaja nikashuhudia upandaji wa miche hii ya parachichi unayoiona, ikiwemo mche huu ambao unauona hapa. Na kubwa zaidi, tumekuwa tukitoa elimu umuhimu wa kupanda miche ya parachichi iliyo bora, miche mikubwa ambayo ukienda kupanda shambani haikuchukui muda mrefu kuanza kupata matokeo. Leo tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022 nimerejea katika shamba hili kuweza kuona maendeleo ya shamba hili la mkulima, namna ambavyo limepiga hatua, kwa sababu hili tuliliweka kama ni moja ya shamba la mfano. Ikiwa mkulima atachukua miche mikubwa ya gharama kubwa, nini matokeo yake? Tunafahamu kumekuwa na bei tofauti kabisa za miche. Unaweza kupata mche wa 2500, mche wa 3000, mche wa 4000 na mpaka mche wa 5000, 10,000, 15,000 na mpaka 20,000. Hapa huu mche unaouona ulikuwa wa gharama kubwa ambayo kwa mkulima wa kawaida pengine angeweza kuhofia kuchukua mche huu kwa maana ya bei, lakini umekuwa na matokeo chanya shambani kama ambavyo unaona hapa. Huu ni mche ambao umekaa hapa takriban miezi 3 pekee, na hivi sasa tunavyozungumza mche huu tayari umeshatoa matunda haya, na kwa wastani nikishika hivi naona ni wastani wa kilo 1 ya haya matunda. Pengine huenda mche huu ukafanya vizuri zaidi ndani ya siku chache, na ikifikisha miezi 8 kama nilivyokuambia, sasa hivi hapa ulipo tangu umeingia shambani una takriban miezi 3 pekee, lakini ukifika miezi 8 kwa mujibu wa mkulima mwenyewe anasema mche huu sasa tayari atakuja kufanya mavuno katika shamba hili, na mimi naweza kuamini kwa namna ambavyo naona matunda yenyewe yamekuwa hapa shambani. Miezi 3 mche umeingia shambani na hivi sasa tayari una matunda. Nikiyashika hapa napata kilo nyingi nyingi kweli kweli. Naona wastani wa kilo 1 hapa. Hii ina maana kwamba kwako wewe mkulima ambaye unajihusisha na zao la parachichi, hususan kipindi hiki ambacho watu wengi sana wamekuwa wakielekea shambani, nadhani ni vema ukachukua mche bora kabisa kutoka Nemes Green Garden, mche mkubwa ambao ukiupeleka shambani unakupa matokeo ya haraka. Hii ni Jay Media. Tutazungumza hapa na mkulima, yeye atatuambia zaidi ni kwa nini mche huu umeweza kuwa na matokeo haya. Na ninavyozungumza sio mche huu pekee, ni 80% kama sio 90 ya shamba zima hivi sasa ninavyozungumza tayari miche ambayo ilipandwa hapa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022 ikiwa na miezi 3 shambani, tayari miche mingi imeshatoa matunda kama ambavyo mche huu umefanya. Tutakupa maelekezo na maelezo mengi zaidi kutoka kwa mkulima mwenyewe. Yeye atatuambia ni kwa nini shamba hili limepitia hatua hizi, kama ambavyo tulizungumza wakati wa upandaji na leo tunazungumza wakati tukishuhudia mche huu unakuwa vizuri na umekuwa vema na una matunda haya kama ambavyo mwenyewe unaweza kuyaona. Haya sasa hivi yanaweza kuchumwa na kupeleka sokoni. Hii ina maana mche mkubwa unakuwa na matokeo ya haraka shambani. Hii ni Jay Media na mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Tumekuwa tukileta makala kama hizi ili wewe mkulima ama mwekezaji wa zao hili la parachichi uweze kujifunza zaidi. Usisahau kucomment, kulike na kushare pamoja na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo tunaweka makala zinazohusu zao hili la parachichi.
Kwa majina naitwa Steven George Mlimbila maarufu kama Nemes Green Farm. Tuko hapa kwenye hili shamba kama tulivyowaahidi wa Tanzania na wafuatiliaji wa Jay Media kwamba sasa hivi sisi tunajitahidi kufanya kilimo biashara. Na tulisema hili shamba tulipanda tarehe 1 mwezi wa 9 2021. Lakini mpaka kufikia leo ni miezi takriban 5. Lakini kama unavyoona picha ya miti yenyewe, picha ya matunda yapo ya kutosha kabisa, na nina imani itakapofika miezi 7 au 8 naanza kuvuna vizuri kabisa. Sasa hivi ni mwezi wa kwanza, itakapofika mwezi wa 3 na wa 4 naanza kuvuna matunda, hata kama ni kidogo lakini nitavuna. Na kama unavyoona huu mche huu una miezi 5 huko hapo. Sasa utaona kabisa kwamba miche hii kiukweli kabisa ilikuwa ni ya bei kubwa, ilikuwa ni 20,000 mche mmoja. Lakini sasa sijutii kupanda miche hii ya 20,000 kwa sababu naona ni tofauti na ningepanda wa shilingi 5,000 na shilingi 3,000. Unaona sasa hivi huu mche wa 20,000 umeshakuwa na matunda ya kutosha na ni mazuri na ni makubwa kabisa ya kuvuna. Ingawa watu wengine wanaweza kusema kwamba eti maua ya kwanza unatakiwa utoe. Sasa hapa sisi tunaonyesha ule uhalisia wenyewe wa kilimo cha zao la parachichi. Hatukutoa maua na ina miezi 5, itakapofika miezi 7 tunaanza kuvuna, mashuhuda mpo. Na wakati tunapanda tulirekodi na tulirusha kipindi chetu hewani kama kawaida. Na ndio maana sasa hivi mtaona moja kwa moja shamba ni lile lile na matunda mmeyaona jinsi yalivyo.
Huu mche unakaribia kunizidi mimi, una miezi 5. Sasa unaona kabisa kwa kweli hii ni fursa nzuri kwa wale watakaokuwa na uwezo mkubwa wa kununua miche ya bei kubwa wakapanda, watapata matokeo mazuri sana. Kwa kitu kikubwa tulisema ili kwamba nataka liwe shamba darasa. Na ni kweli litakuwa shamba darasa kwa sababu miezi 7 tunaanza kuvuna, kitu ambacho watu wengi kwamba wanaweza wakabisha. Lakini wakati tunapanda tulisema tunatarajia kwamba tutavuna ndani ya miezi 8. Na ni kweli sasa hivi imefika hii miezi 5, tuna imani tumeleta taarifa na tutakapoanza kuvuna tutarekodi kipindi kingine ili muone kwamba ni kweli ndani ya miezi 7 tunaanza kuvuna. Na kama mnavyoona matunda mengine ni makubwa kabisa, yamefikia kuanza kuchuma. Kwa hiyo tunasubiria muda tu ifike mwezi wa 3 ili yatakuwa yamekomaa vizuri tuweze kuanza kuvuna. Kiukweli matunda ni mazuri, tuliweka mbolea vizuri, tulichanganya mbolea zetu vizuri, nilitumia samadi, nilitumia TFA Fahari. Matokeo yake ni haya. Kwa sababu wakati napanda mliona tulichanganya samadi na tukaweka ile mbolea TFA Fahari. Na miti yenyewe kama mnavyoona ilivyo nawiri. Rangi za majani ni safi na shamba linatakiwa kupaliliwa. Toka tumepanda hatujaanza hata kupalilia, lakini sasa hivi ni kama mnavyoona hali inavyoendelea, iko vizuri sana kwa kweli. Kwa hiyo mimi nawashauri wa Tanzania wanaotaka kuwekeza, sasa hivi fursa ya kilimo cha zao ya parachichi imekuwa ni kubwa sana. Naombeni Watanzania wengi wanaotaka kuwekeza wa mkoa wa Njombe na wa mikoa mingine waje kuwekeza Njombe. Njombe kuna hali ya hewa nzuri na matunda yanafanya vizuri. Kama unavyoona hapa, miezi 5 matunda tayari yameshakomaa. Karibuni sana. Mimi ninachowaambia wale wanaoogopa bei kubwa, hakuna sababu ya kuogopa bei kubwa. Umeona, na tutaonyesha miche ya shilingi 2500 na ya shilingi pengine mpaka ya 2000. Utofauti na miche ya 20,000. Tuko hapa shambani, mimi nimepanda hii miche. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa bei, na matokeo yanaanza mapema. Miezi 7 unaanza kuvuna. Sasa manake miezi 7 utavuna matunda kiasi, yatakuwa machache, lakini itakapofika mwaka mmoja na nusu manake utavuna matunda mengi sana kwenye huu mti. Kwa hiyo ni faida kupanda mti wa bei kubwa kuliko ni kupanda mti wa bei ndogo. Shamba hili kwa kweli lina miche 150. Malengo yangu ndani ya miaka 5 nataka nianze kuvuna kila mti sio chini ya 400,000. Sasa unaona kabisa kama nikipata 400,000 kwa miti 150. Kwa hiyo unaona hapo ukipiga hesabu yake hapo nitapata hela nyingi sana kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimejipanga, kwa sababu shamba hili ni dogo, nitalihudumia kwa kiwango kikubwa sana. Na kama nilivyoanza kununua miche ya bei kubwa, kwa hiyo hivyo hivyo huduma zake zitaendelea kuwa kubwa sana. Kwa kweli mbolea wakati napanda hapa nilitumia samadi debe 4 na nikatumia TFA Fahari kidogo tu, nilikuwa naweka kama kiganja kimoja. Natoka hapo sijapiga dawa, ila nimeweka chokaa, nimemwaga chokaa kwenye hili shamba kwa ajili ya kupunguza asidi au tindikali. Kwa mtu kwa kweli anayetaka kujifunza, sisi tunatoa huduma hii bure kabisa, watu waelewe, waje wajifunze. Na mtu kitaka kuja, sisi tunapatikana Njombe mjini, kata Ramadhani, Maheve. Namba zangu za simu ukitaka kunipata 0753 12 59 98. Asante. Ni kama mnavyoona huu mche sasa, tunapozungumzia ubora wa miche, hapo ndo naomba Watanzania na wawekezaji kwenye kilimo cha zao la parachichi tuelewane vizuri hapo. Tunaposema ni vizuri kununua miche pengine ya kuanzia shilingi 3000 mpaka 5000 na kuendelea, ambayo kwamba kwanza moja iwe na ubora mzuri. Sasa mche kama huu mkulima amenunua huko unafikiri kwenye 1500 au 2000, amekuja kupanda hapa. Mpaka sasa hivi unavyoona una miezi 2 huko hapa. Na unavyoona huu mche kwa kweli ni dhaifu. Sasa kwamba utatoboa kwenye kipindi cha kiangazi utamaliza mwaka kama hajamwagilia, sina uhakika. Na inaweza kafa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini bado hata isipokufa akimwagilia, unaweza kuchukua miaka 3 mpaka 4 kuanza kuvuna. Kitu ambacho sisi tukipanda miche mizuri tunaanza kuvuna ndani ya miezi 6-7. Sasa huyu mtu ataanza kuvuna baada ya miaka 3 miaka 4. Hebu uone utofauti hapo, utofauti wa bei tu pengine 1500 na 5000. Tofauti yake inakuwa ni kubwa sana kwa kweli. Kwa mimi nachoomba wakulima, unapotaka kufanya kilimo cha parachichi, kitu cha kwanza kabisa kikubwa ambacho tunataka kuzingatia wakulima ni kwenye miche, mbegu. Ukishakosea kwenye mbegu hapo, hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo tujitahidi tununue miche ambayo inakuwa walao ina ubora, hata kama ina shilingi 3000 iwe mizuri, hata kama ina shilingi 5000 iwe mizuri. Lakini mche kama huu, wakulima wenzangu, sidhani kama hapa tutapata pesa mapema. Tutachelewa sana kwa kweli. Mche ni dhaifu na sidhani kama utapona, inaweza kufa. Sasa ukifa manake una kazi ya kurudia tena. Unajua Watanzania wengi utakuta pengine mara nyingi mtu anapenda kitu cha bei ndogo. Lakini kwenye swala la kilimo, hususan kilimo cha parachichi, kwa kweli mimi nawashauri wakulima wenzangu ili wapate mafanikio mazuri ya kilimo cha parachichi, hakuna sababu ya kununua miche dhaifu, hakuna sababu ya kununua miche midogo au ya bei ndogo. Kwa kweli changamoto zake zitakuwa ni kubwa sana.
Utakuta uzalishaji sasa hivi umekuwa mkubwa sana wa miche kutokana na biashara imekuwa ni nzuri ya miche. Sasa watu wanazalisha miche tu, bora miche, hawafuati kiwango chochote. Na hapo ndo ndipo tunapofeli wakulima wengi kuzingatia ni kwenye swala la miche. Swala la mbegu ya kitu chochote unachofanya, hata kama iwe ni mahindi, ni mazao mengine, kitu cha kuzingatia cha kwanza ni mbegu. Ukishindwa kuzingatia kwenye mbegu, usitarajie kama vile kitakachoenda. Sisi tumeonyesha pale mfano mzuri, miche ina miezi 7 imeshazaa matunda. Maana yake nini? Maana yake kuanzia vile vikonyo ambavyo tulifanya grafting pale vilikuwa ni vikonyo vilivyokomaa, ndio maana vimeleta yale matokeo. Kama vingekuwa vikukomaa, maana yake yale matokeo msingeyaona. Sasa mche kama huu usitarajie kama tutapata matokeo. Utakuta watu wengine miche imewekwa tu barabarani, hamna cha elimu yoyote mtu anayopata juu ya kuinunua hiyo miche. Anainunua miche barabarani na anakwenda kupanda, na hata isipokwenda kuzaa atakwenda kumuuliza nani? Kwa sababu amenunua tu barabarani hiyo miche. Kwa hiyo kuna vitu kwa kweli wakulima kwenye swala la zao la parachichi tunatakiwa kuvizingatia sana na tunatakiwa kuvichukulia userious. Sio tu umeikuta miche sehemu na nunua, hujui kizazi chake, hujafuatilia, hujapata elimu yoyote, hujui itaenda kuzaa au haitazaa, ni aina gani hujui. Lakini sisi miche yetu tutakuta wakati mwingine ipo kwenye kitalu ina maua. Sasa mche kama huu sijui kama utavuna mapema.